Famal hikma min taaddudi zawja, hebu ndio tuangalie kuna hikma gani Allah subhanahu wa ta'ala akaweka sheria kuwa mwanamme aoe zaidi ya mke mmoja ya juzu kwake yeye. Kuna hikma gani? Kuna malengo gani? Dharura ijtimai, kwanza ni jambo la dharura kijamii, ni jambo la muhimu katika jamii. Wa rahmatun bilmar'a wa riayatun la, na ni rehma kwa mwanamke na kumchunga yeye mahitaji yake na yale anayoyahitaji, ikiwa ni mahitaji ya huduma au mahitaji ya kimwili. Allah akaja akamchunga mwanamke, tena sio mwanamke mmoja, wanawake wote katika njia ya ifa, akawajalia ili wawe wacha Mungu na wema kwa kutulia katika ndoa zao. Kwanza tambua average ya wanaume na wanawake katika jamii yoyote, wanawake wako wengi zaidi kuliko wanaume. Hilo wala halitaji research yoyote. Huenda ikatokea baadhi ya miezi ukienda hospitali ukaambiwa idadi ya wanaume ni wengi, lakini chukua idadi kamili ya mwaka na kupa kazi, tembea mahospitalini, wanaozaliwa wengi ni nani, wanaume au watoto wa kike? Utakuta watoto wa kike kwa asilimia kubwa ni wengi zaidi kuliko watoto wa kiume. Pamoja na hivyo, wanaume ndio wanaokufa mwanzo zaidi kuliko wanawake, ikiwa ni katika mfumo wa vita. Vitani wanaokufa wengi nani? Wanaume. Kwa ajali, kwa kazi zilizokuwa nguvu na za hatari, wanaume ndio wanaokuwa wanaoondoka wa mwanzo, wakaacha wanawake, wakaacha wajane. Kwa mfumo huo, mwanamume kubakia na mke mmoja ni kuwadhuru wanawake wengine waliobakia, na ni sababu ya kusababisha wanawake wengine wakaingia katika fitna, katika ushawishi, katika ufisadi na uharibifu. Makafiri walijua hilo. Jamii yoyote anapoharibika mwanamke, jamii yote imeharibika, na anaponyooka mwanamke, jamii yote itanyoka. Al-ummu madrasa, kwa sababu mama ni chuo, ni madrasa, ndiyo mlezi hasa. Tuwaharibie wanawake zao hawa, waoe mke mmoja tu, alafu wengine wabakie bila ya waume. Watafitinika nje, watashawishika, watageuka, watakuwa wajiuza au wazinifu. Huenda mmoja akaona ni jambo limetokea, ni jambo limepangwa. Pamoja na hivyo, kuna maradhi, kuna mwanamke kuwa hawezi kuzaa, au kuna mwanamke wakati mwingine ana uwezo wa kuzaa, lakini twajua mwanamke mapema uzazi unakatika. Unaweza kumkuta mzee wa miaka 65 70 akapata mtoto, lakini mwanamke akifika 45 50 tayari hapati tena siku zake, kajivuta 55, akifika 60 ni wa kusomwa huyo. Warajul, na mwanamme kaumbwa ni mwenye kupenda watoto. Maumbile yetu ndiyo hivyo, twapenda watoto wengi. Ndio maana mwanamme anajifaharisha kwa vitu viwili, ima mali yake au watoto wake. Watoto ni sehemu ya fahari kwetu sisi. Sasa lipi lilokuwa bora? Ikiwa mwanamke hazai, kumwacha ukaoa mwingine au ukabakia naye ukamwolea mke wa pili, lipi kati ya hayo ndiyo zuri zaidi? Wallahi ni zuri zaidi ukabakia naye yule mke wako wa mwanzo, ukaishi naye kwa ihsani na wema, lakini na wewe wahitaji watoto ukatafuta mke mwingine